Siri yako tafadhali usimwambie mtu mwingine yoyote yule. Inawezekana ulikuwa unajua ama ulikuwa haujui. Sasa ninaongea na mtu ambaye ana mahusiano ya aina yoyote yale, yani mahusiano na ndugu, mahusiano na rafiki, mahusiano labda uko na mpenzi wako, uko na mme wako, na mara nyingine umekuwa ukijiuliza kwamba huyu mtu ni nani kwenye maisha yangu, ni kwa nini anafanya vitu fulani. Mimi leo nataka nikupe majibu ambayo yatakufanya ufungue ufahamu wako wa ndani, uzidi kutafakari kwa kina na upate majibu na uache kujiuliza maswali mengi, na pengine itakufanya uwe na amani, lakini pia pengine labda utafute chaguo lingine, chaguo sahihi, ama usiendelee kuumia moyo wako, kutoboa toboa moyo wako. Kama wewe ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unaotembelea hapa, ili kupata vipindi vingi vizuri kama hivi, usisahau kubonyeza alama neno subscribe, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengine ambao unatamani wajifunze masomo yetu. Kumbuka like yako ni muhimu sana kwa sababu inasaidia hii video kufika kwa watu wengi zaidi, na uwezo ukajua pengine inaweza kumfikia ndugu yako, mtoto wako ambaye anapitia changamoto kama hii ambayo nitaieleza leo. Kwanza kabisa ambacho unatakiwa kukijua ama unatakiwa kukifahamu, sio kila mtu ambaye anakuja kwenye maisha yako ama ambaye yuko karibu yako basi ni vile kama wewe ambavyo unaona, yani ni vile ambavyo jicho lako linaona kwamba huyu ni ndugu yangu labda wa damu, ama huyu ni mwanaume wangu, ama huyu ni rafiki yangu. Wakati mwingine watu huwa karibu yako kwa sababu ya namna fulani fulani. Kwanza kabisa anaweza akaja kweli mtu ambaye ni muunganiko wako kabisa, yani wa nafsi, yani wewe na yeye kuna namna fulani ukikaa, yani wewe unajiona yeye na yeye anajiona, yani kuna namna fulani mnahisi sawa, yani ukiumwa naye anaumwa, ukijisikia vibaya anajisikia vibaya, yani ukimwaza anakuwaza, unapiga simu unakuta busy naye alikuwa anakupigia, yani kuna vitu kama hivyo. Unataka kwenda kumtembelea unakuta yuko hapo mlangoni. Kuna swali unajiuliza hivyo. Kuna wakati mwingine unapotaka kuongea neno naye analiongea hilo neno, yani kuna namna unakuwa unajifeel furaha, amani. Inawezekana sasa tunasema huyo ni mtu ambaye yani ni tangia muda mrefu ni hatima ya wewe kukutana naye, lakini pia kuunganisha, yani muunganiko wenu kuungana ili kukamilisha ule ukamilifu wenu upande wako, lakini pamoja upande huyu mtu ni mtu ambaye kila mtu anamtamani. Yani kuna namna utajihisi furaha ambayo hujaipata maishani mwako. Kama kuna baadhi ya watu tayari walishakutana na watu wao kama hawa ambao unawazungumza. Anaweza akawa rafiki, anaweza akawa ni ndugu, anaweza akawa mpenzi, anaweza akawa ni mzazi, anaweza akawa ni mdogo wako wa damu, anaweza akawa ni jirani yako, anaweza akawa ni mtu yoyote yule. Haimaanishi kwamba hii inatokea tu kwa mpenzi. Ndio kitu ninachomaanisha, na ndio mtu ambaye anatamaniwa sana. Kwa hiyo tunasema usije uka shangaa endapo kitu kama hicho kinajitokeza. Huyu ni mtu ambaye ni wa hatima yako, yani tayari, ina maana ni kama tunasema ni kama mtu aliandaliwa, ulimwengu ulimwandaa kwa ajili yako. Kwa hiyo kama umeshampata mtu kama huyo, basi unajihisi uko salama, basi hongera, nakaa pembeni, endelea kusikiliza tu hili darasa, pengine unaweza kumshauri hata ndugu yako. Kuna mtu pia ambaye anaweza akawa karibu yako, kama kawaida nilivyosema, anaweza akawa yoyote yule, ndugu, mpenzi, mume au nani, akawa ni mwalimu kwako. Kuna mambo fulani unatakiwa ujifunze, yani kuna vitu fulani unatakiwa ujifunze. Kwa hiyo ulimwengu unakusogezea huyu mtu, unaweza kusogezea kwa namna yote ile. Inawezekana mtu ukazaliwa naye tumbo moja, yupo kwenye familia, kuna namna fulani unatakiwa akufundishe kitu fulani, ni mwalimu kwako, lakini unaweza kwa macho ya nyama unaweza kumuona kama ni ndugu wa damu, ama huyu ni mzazi wangu aliyenizaa tu, kwa hiyo yeye ni mzazi, hapaswi kufananishwa na chochote kile. Lakini inawezekana sawa kama amekuzaa ni zaidi ya mwalimu. Sawa, mzazi ni mwalimu, lakini anaweza kuwa ni zaidi ya mwalimu. Anaweza kuwa ni mwanaume, anaweza kuwa kuna kitu tu ambacho uko nacho. Kwa hiyo unatakiwa hicho kitu ujifunze, na kama ujifunze, anaweza ukatoka ukasema mimi huyu ndugu yangu kanichosha, mzazi wangu amenichosha, acha nitoke nikatafute maisha pengine. Unakutana na majirani, ama unaweza kukutana na ndugu, ama unaweza kukutana hata na mtu ambaye ni mtu uliyemwajiri kwenye ofisi yako, ama ni bosi wako yoyote yule, lakini naye anakuwa na tabia the same kama yule mtu. Yani mpaka utakapojifunza hicho kitu, yani mpaka utakapo lielewa somo, basi utakuta huyu mtu anakuja kutoweka, humpati tena baada ya kujifunza lile somo. Ninaweza nikatolea mfano, labda wewe ni mtu wa labda kujitoa sana kupitiliza, yani mpaka unajisahau. Kwa unaweza kukuta unajitoa sana labda hata kwa huyo mtu, lakini yule mtu anakuwa ni mtu wa kukuwekea vikwazo nini, yani kuna namna fulani unakuwa unafundishwa, labda hata wakati unatoa pia inatakiwa ujikumbuke. Inawezekana hivyo, ama wakati mwingine inawezekana ukawa na tabia fulani fulani ambazo labda hazipendezi. Kwa hiyo kuna namna fulani anafanya vitu ambavyo yani anakufanyia vitu ambavyo vinakufanya wewe yani ukwazike, pamoja na kile kitu ambacho unakifanya cha ajabu, yani ukwazike kabisa. Kwa hiyo kama ile tabia yako hutoiacha, utasema mimi ngoja niepukane na huyu mtu niende sehemu nyingine nikaendelee na tabia yangu. Tunasema ile spirit ni kama inahama Kwa hiyo itahama, itaenda kuingia kwa mtu mwingine ambaye atakuwa karibu na wewe na ataendelea kufanya sawa na yule. Kwa hiyo anaweza kuwa ni mwalimu. Ndio maana unaweza ukajikuta, mbona mimi kila nikikutana na rafiki anakuwa vile vile, mbona mimi nikikutana na wakati mwingine unakuta, mbona mimi nikikutana na kila mpenzi nikikutana naye anakuwa vile vile, mbona mimi kila familia ninayohama, labda nimetoka kuna familia yetu nimeenda kupata familia ya mwanaume, lakini ile familia ya mwanaume ama ya mwanamke ni the same kama familia ambayo nimetoka. Kwa hiyo usikimbie changamoto. Kwa hiyo mtu yote anayekuja kwenye maisha yako pia jaribu kuangalia ni nani, yani jaribu kumchimba vizuri, ujue amekuja kwako ni nani. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Hii waga inapelekea mtu anaharibu mambo yake mengi, kwa sababu anakuwa anashindwa kuelewa ni kitu gani anatakiwa kujifunza. Hawa walimu wao wanasumbua sana, na hata kwenye mahusiano utakuta unapigwa tukio, unakutana na mwanaume labda kama ni mwanamke atakuzalisha, atafanya, inatokea ile ile drama, unaachwa, ama anakuja, yani inakuwa ni kama mwendelezo. Na hii huwa wakati mwingine watu wao wanachukulia kama nuksi, sijui kurogwa, unakuta anaoga, anaenda madhabahuni, anaombewa, anafanya na mpaka ujifunze ile somo, hilo somo liishe. Na wewe ambaye una pitia hii changamoto sana, utakuwa unajikuta hata ndoto zako unaota ni kama za kurudi, yani unarudi mazingira ambayo ni yale yale, na ukishaiota tu hiyo ndoto basi kitu kinaharibika, kama ni mahusiano yanaharibika, ama kuna vitu fulani vinaharibika. Kwa hiyo jaribu kuelewa ni kitu gani ambacho unatakiwa kuondokana nacho, jaribu kuangalia mapungufu yako, ama ni vitu gani ambavyo unavifanya na sio njia sahihi. Wakati mwingine kabisa unaweza kuwa unajua hizi njia ninazofanya sio sahihi. Kwa hiyo jaribu kuachana na hizo njia na uangalie njia nyingine, utaona kabisa hao watu unaacha kukutana nao, lakini pia hata hizo ndoto pia utaona kabisa zinapotea na hautohangaika tena kwamba sijui nikaoge chumvi, sijui niende sijui sehemu gani, sijui sehemu gani hivyo. Lakini wakati mwingine kuna watu wanakuja huwa wanakuja kwenye maisha ili kufidia kitu fulani, jambo fulani, yani tunasema ni kama karma, kuna vitu fulani unatakiwa ulipie. Hivi navyo huwa vinatokea wakati mwingine, labda kuambukizwa. Inawezekana hata mzazi wako kuna vitu fulani alivifanya, labda mzazi wako kuna mambo fulani alifanya fanya. Kwa hiyo hizi pia ni kama madeni zinaweza zikawa zinakufuatilia, ama wewe mwenyewe kuna vitu fulani ulivifanya, labda ni kama ni mwanamke uliumiza sana wanaume, ama wanaume waliumiza sana mwanamke. Kwa unakuta labda kila mwanamke ambaye unakutana naye, yani wewe unasema kwamba mimi nimeacha sasa na natakiwa nitulie, nitafute mtu nikae. Sasa ndo unakuwa kama vile unaanza kulipia. Nao pia unakuta unakuwa unajitokeza tokeza, anaweza kawa rafiki, anakuwa yani anakuwa anakufanyia vitu ambavyo yani unaona kabisa hiki kitu mbona ni kama mimi nilikuwa nafanya, ama mbona kama mzazi wangu alikuwa anafanya. Kwa hiyo kuna namna fulani pia kuna watu wanakuja kama kulipia yani wanakufanya ulipe madeni. Sasa mpaka uelewe kile kitu, ukishagundua ni kama unakilipia, kuna namna ya kufanya, labda unaweza ukaongea hata na Alice kwamba hiki kitu mimi kiishe, nimeshakitambua hivi na hivi na hivi. Unaweza kuongea ama ukafanya hata dua kulingana na imani yako, ili hayo mambo, hayo minyororo ikatike, wewe usonge mbele na maisha yako. Kwa kama hujaelewa ndo kama hivyo, unaweza kusema mimi nina nuksi, mimi Mungu hayupo, hanisikilizi, hivi unahangaika kuna huku, kumbe kuna madeni fulani unatakiwa ulipie. Lakini kitu kingine mtu anaweza akaja lakini aka ni tunasema ni kama yani kama laana pia anaweza akaja akawa kama laana fulani, yani inawezekana kuna kitu fulani ambacho kilishawahi tokea huko nyuma. Pia inawezekana kabisa kuna kitu fulani kilishatokea huko nyuma. Na yenyewe hii inakuja ni kama deni pia, huwa inatokea hivyo, inafanana the same kama deni fulani. Kwa inaweza ikatokea pia wanakuja wanakusababishia kitu kile kile, anakuja anafanya vile vile. Labda mfano kama nichukulie mfano wa mapenzi kwa sababu ndio kitu kinachopendwa sana. Unakuta labda wewe kila anayekuja siku mbili tatu amekuacha, anaenda hivi na hivi na hivi, ama kila biashara ambayo unaianzisha unakuta inakuwa inakufa, yani labda unaungana na mtu fulani, labda anakudhulumu, anafanya nini, anaondoka, anapita hivi, ama unafanya, yani inategemeana na labda hiyo laana ilikuwa upande gani, labda kuna masuala ya riziki hivi. Kwa kuna vitu fulani inawezekana vilifanyika huko nyuma, labda inawezekana familia yako ama wewe mwenyewe hivyo. Kwa hiyo mtu yote anapokuja kwenye maisha yako ama mtu yote ambaye ni yuko karibu yako wewe, yoyote yule, yoyote yule, narudia nitarudia tena, yoyote yule, kuanzia sasa hivi, kulingana na vitu ambavyo nimeviongea, hebu omba mwongozo wa ulimwengu ama Mwenyezi Mungu akuongoze huyu mtu ni nani, ama wewe mwenyewe tulia, acha kuangalia tu juu juu, yani hey, anaonekana yuko vizuri, jaribu kutulia na uone huyu mtu ni nani kwangu. Anajaribu kuacha tu zile lawama, mimi kila anayekuja ananiuza. No, kuna kitu unatakiwa ujitazame kwa jicho lingine ili uelewe, kwa sababu unakuta ni kitu kile kile kinakuwa kinajirudia. Kwa hiyo kaa chini, tafakari ili upewe mwongozo mzuri, ili uweze kuondokana na hizo changamoto, ili uvutie mtu sahihi kwenye maisha yako. La sivyo unaweza ukateseka hivyo mpaka unakwenda unazeeka kabisa. Kwa hiyo ukifumba macho kabisa hivi unaanza kuona labda mtu uliye naye ni nani, Kuanzia sasa hivi. Kulingana na mwongozo ambao nimekupa kidogo, sijajua kama nimeeleweka, lakini nadhani kuna namna fulani utakuwa umeamka. Kwa hiyo wakati mwingine wewe mwenyewe unaweza ukatafakari ukapata majibu mengi sahihi. Tunasema kwamba sio kila mtu amezaliwa kujua kila kitu, lakini kidogo ambacho wewe uko nacho ama unaelewa nacho, basi unashare na wenzako ili na wao waweze kuamka. Kwa hiyo ni namna ya kukuamsha tu. Kwa hiyo unaweza ukaamka ukajitafakari ama ukatafakari ukakaa mwenyewe ukaanza sasa kuangalia, okay, huyu mtu, okay, huyu mpenzi. Kwa hiyo sio kila mpenzi ni mpenzi. Kuna mpenzi ni mwalimu, kuna mpenzi unatakiwa kulipia fidia fulani, kuna hivi. Kwa hiyo ndio hivyo, bora ukansel hiyo minyororo na usonge mbele. Kama utakuwa umependezwa na darasa, tafadhali like, lakini pia comment kuuliza chochote ama kuandika chochote kwamba umejifunza jambo. Unaweza pia ukashare na watu wengine ambao unatamani wapate masomo kama haya. Na wapendeni sana, tuonane wakati mwingine na kwaherini.